Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati, hakika ya Allah atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah, wakipendana kwa ajili yake ya Allah tabaraka wa taala. Alyawma udhilluhum fi dhilli, ili Allah awafunike katika kivuli chake. Alyawma udhilluhum fi dhilli, watu hao awafunike Allah ambao walikuwa wanapendana kwa ajili yake, fi dhilli, katika kivuli changu. Anasema yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakutakuwa na kivuli chochote isipokuwa kivuli chake yeye Allah tabaraka wa taala. Narudia tafsiri yangu, inna Allah yaqulu yawma alqiyamati, hakika ya Allah atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao walikuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi, wanapendana kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Alyawma udhilluhum, leo niwafunike, fi dhilli, katika kivuli changu. Yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli, illa dhilli, isipokuwa kivuli changu. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii ya kwamba siku ya Kiyama hakutakuwa na kivuli chochote. Maana yake ni kwamba huenda kukaa kuna jua kali zaidi, kukaa kuna jua ambalo watu watahitaji vivuli, lakini kivuli hakuna ambaye atakikipata isipokuwa ni yule ambaye alikuwa anapendana na ndugu yake, na upendo ule anapendana kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika usia wangu ni kuhusia ya kwamba tupendane liajili Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kupata radhi zake na tuweze kuja kupata hicho kivuli ambacho anasema hakutakuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli chake yeye Allah tabaraka wa taala. Naam, kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni yeye Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea, nilipoteleza, ni madhaifu yangu mimi mwenyewe, niwe radhi, wallahu aalam. Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.